Blasius Mbena ni mwenyekiti wa wajasiriamali tuliokuwepo hapa Ruselani, na pamoja na uongozi uliotoka Arusha kuja kututembelea sisi mafunzo ya ujasiriamali hapa tuliokuwa nao. Tunasema asante sana kwa ujio wao, maana wameiacha mikoa mingi, wamekuja mkoa wetu wa Ruvuma na wakaja Songea mjini. Na Songea mjini walipofika wamekuja kutupitia sisi vijana 50. Tulikuwa kweli kwenye changamoto kama tulivyokuwa nayo. Mara ya kwanza walikuja hapa, walipokuja tulikuwa vijana 16. Tulipewa mafunzo ya siku moja, tukawezeshwa na kitu kidogo, tukaenda kuendelea na miradi yetu kama kawaida. Baadaye wakasema haitoshi, wakasema watakuja tena kututembelea. Kweli leo Mungu amekuwa wa ajabu, wamekuja tena leo, wamekuja kututembelea kutoka kwenye 16 mpaka kwenye 50. Na kusema, nasema na waasa vijana wenzangu, haya mafunzo yamerukwa mikoa mingi, lakini imetufikia sisi na imetufikia sisi Songea Ruvuma. Kwa hiyo tunachosema, nawaombeni vijana wenzangu, tulivyoshikwa mkono na sisi tukashikike, tukaziache ile tabia tulizokuwa tunazifanya. Na tunaposema tunavyotoka hapa, tukawe sisi ni wazuri, tukawaelekeze na wenzetu waki kitu tulichokipata hapa, tukawaelekeze na wenzetu mafunzo tuliyopata hapa, ujasiriamali tuliofundishwa hapa, sisi tukawe mfano kwa wenzetu. Nashukuru sana mwenyekiti wa KKKT Tanzania, Baba Askofu hapa nakushukuru, Kaka Pendaeli nawashukuru, mwenyekiti wa vijana. Sisi grupu hili leo umetuona hapa, maoni yetu tuliokuwa nayo hapa leo, naomba tupelekee ngazi za juu, maana walikuwa wakija wageni hapa tunapewa semina kama kawaida. Tukishapewa semina tunarudi majumbani, hatuna chochote tunachopewa. Lakini semina hii leo tumefanya mafunzo yetu siku 9, lakini leo tunaondoka na chochote kitu kwenda kujiendeleza huko mitaani tunakwenda kujiendeleza. Mkoa wa Ruvuma na mikoa mingine ikawe mfano. Sana sana Songea mjini hapa mliotubeba, Mheshimiwa Diwani wa viti maalum Devota Mshika. Semina hii sisi, ona sisi wageni wako, wewe ndio mlezi wetu.
Nzima. Mimi la kwanza ni washukuru sana KKKT kwa kuja na kutoa mafunzo haya, lakini baada ya kutoa mafunzo mkawawezesha. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Makofi. Mmefanya jambo kubwa sana na naweza kusema mmeisaidia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Imekuwa nayo ikifanya kwa kuwapa semina wajasiriamali na pia kwa kuwawezesha kwa kuwapatia mikopo. Lakini nyinyi mmefanya zaidi, mmewawezesha semina, yaani mafunzo mmeyapata ya kuweza kuitunza fedha, kuweza kuendesha biashara yao, lakini mmewawezesha fedha ya kwenda kujiendeleza na biashara zao. Hongereni sana, kwa sababu huu sio mkopo, ni fedha ambayo mmewapatia waweze kwenda kujiendeleza. Lakini lingine ni waombe wanadarasa au wana semina au wajasiriamali, mmepata mafunzo haya na mmepata fedha ya kwenda kujiendeleza katika biashara zenu ambazo mlikuwa mmezianza kuzifanya na wale ambao wanatarajia kwenda kuzianza kuzifanya. Nendeni mkayafanye yale ambayo mmefundishwa na hao walimu, mkayaishi. Unaweza ukaiona hiyo fedha uliyopata ni ndogo, lakini ni fedha kubwa sana ambayo inaweza ikakukwamua kiuchumi kwenye maisha yako. Kwa hiyo nendeni mkaitumia hiyo fedha vizuri, nendeni mkafanye lile ambalo mmekusudia, ili fedha hiyo iweze kwenda kuwa na tija kwenu na iweze kwenda kuwasaidia. Tunaamini baada ya muda mkija mkaitwa tena hapa tukaambiwa kila mtu aonyeshe kile ambacho amekifanya, tunaamini mtakuwa mmefanya mambo makubwa sana. Kwa kikubwa mimi niwatakie kila laheri, nawaombea sana fedha hiyo mkaifanyie jambo na jambo hilo likawe jambo kweli.
Amina. Amina. Amina.
La mwisho mimi niendelee kuwashukuru sana. Mkoa wa Ruvuma ni mkubwa, lakini mmeichagua Songea mjini, lakini sisi tunawashukuru kwa sababu ni ndani ya mkoa wetu wa Ruvuma. Mmetoka Arusha, mmekuja hapa, mmeweza kufanya jambo kubwa sana na mmetuachia alama kubwa sana kwenye mkoa wetu na wilaya yetu. Mnaweza mkawa mnahisi mmefanya jambo dogo, lakini hili ni jambo kubwa sana. Mmefanya jambo kubwa sana.
Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na kuwashika mkono ili muweze kufanya zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Yote wamekuja mkoa wa Ruvuma, Songea manispaa kuja kutuona sisi, na sisi tukasema hivi, tuna kitu kidogo kakuwapa ndugu zetu wa Arusha na walimu wetu, tukasema tuwape kidogo kazawadi, ndio kazawadi ketu tuliko kwa nako. Tulitaka tuwakupe, lakini hali yetu ya masikini, ya masikini, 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 hali yetu ya masikini, dada.
Nikuendelea kutoa wito kwa kuwashika mkono wakina mama na wakumbuke sana gharama kwa mikopo na hapa kama hao wamejisajili.
Yaani nakosa la kusema. Kwanza sijui niseme nimefurahi kapitiliza. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba ule mpango ulikuwa umepangwa, yeye mwenyewe ameufanikisha. Nawapenda mno mpaka nataka kulia. Kwa niaba ya kundi letu, kurugenzi ya wanawake KKT, napenda kutoa shukrani sana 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 kwamba pamoja na yote mmeona, mmeguswa kwamba mtuzawadie. Kwa hiyo tunawashukuru sana pale kila mmoja alipotoa kwa ajili yetu, Mungu akawaongezee maradufu. Tunawashukuru mno. La muhimu nawakumbusha wengine ni watoto wangu, wengine ni wadogo zangu, kwamba basi yale yote mlioyapokea myafanyie kazi. Yaani msiangalie nyuma, bali Mungu awasaidie muende mbele. Tukija tena tutaona hapo mlipojaliwa. Msiache kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu kwamba tumedhamiria hivi, tunaomba utufanikishe. Mungu awabariki sana. Nawashukuru sana.